Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Jana tuliendelea na maudhui, na sio jana, mimi kutoka Ramadhani ianze maudhui yangu nazungumzia juu ya akhlaq, tabia mzuri. Na tukaeleza jana kwamba tabia mzuri huita tabia nyingine zikakusanyika, kadhalika tabia mbaya huita tabia nyingine zikakusanyika. Ukifanya tabia mbaya na zile nyingine mbaya, hufanyi ile moja peke yake, bali huja na nyingine zikawa nyingi, kwa sababu ni marafiki au ni ndugu. Kadhalika ukifanya tabia mzuri, vile vile ile tabia moja huzaa na tabia nyingine, zikawa ni tabia nyingi kwa mara moja. Leo tunazungumzia zitu zinazomuathir, zinazoeffect kwa mwanadamu. Ni vitu gani? Vitu ambao za muathiri mwanadamu kumfanya abadilike ni mambo manne. Jambo la kwanza, albia, ni yale mazingira. Yale mazingira ndio yanayokufanya wewe ubadilike, ambayo yamekuzunguka kila upande. Wale watu unaoishi nao, ile mitaa unayoishi, zile tabia unazoishi nazo pamoja na wenzako, hilo ni moja. Jambo la pili linalokufanya ubadilike tabia, imma iwe mzuri au iwe mbaya, ni usuhuba, urafiki na kutangamana na watu. Ukipambana na maswahibu wazuri, watakuambukiza tabia mzuri. Ukipambana na marafiki wabaya, watakuambukiza tabia mbaya. Jambo la tatu ni al-usra, ile familia yako. Ile familia ikiwa ina mazuri, itakufanya urithi yale mazuri kutoka kwa familia. Ikiwa ina mabaya, itakufanya urithi yale mabaya kutoka kwa ile familia. Jambo la nne ni elimu. Ile elimu ulioisoma inakufanya ubadilike tabia yako kulingana na kile ulichokisoma. Ikiwa ni kizuri uwe mzuri, na ikiwa ni kibaya uwe mbaya. Kwa leo tutaelezea moja tu katika haya mambo manne, moja peke yake, kwa sababu wakati hautaturuhusu kuweza kueleza yote manne. Tutaeleza moja peke yake, ile albia, mazingira, environment ile ambayo waishi ina athari gani na Qur'ani imeeleza vipi? Kwa sababu nikikwambia tu Utanambia hizo ni fikra zako, lakini sikwambii mimi, nitakwambia alivyosema Mungu kwamba mazingira hukubadilisha. Kwa mfano, kabla sijataja hizi aya zinazosema kwamba mazingira yanaweza kubadilisha tabia yako, kuna bwana mmoja kila siku hadithi hii yatolewa na watu wote waifahamu. Aliua watu 99, kisha akamuongeza na ule shekhe aliyomwambia hupati tauba, ikawatumia. Alipokwenda akaenda kwa shekhe ambaye alimwambia la, wewe waweza kupata tauba. Waman yahulu bainaka wa baina tauba, ni nani atakaye kuzuia wewe na kupata tauba? Maadamu umetubia utapata tauba. Lakini alimwekea sharti. Sharti alilomwekea ni kwamba ni atoke pale mjini akatafute mji mwingine. Ni kwamba lau atataka kutubia na uko pale pale kwenye mazingira yale yale machafu ya kuoza, hataweza kutubia, kwa sababu wale watu ni wabaya. Wale watu wa kijiji ni wabaya, hawana tofauti na huyu aloua 9 wa 90. Pengine huyu ni mzuri kuliko wale wenyeji. Kwa sababu ilikuwaje mtu akaua kutoka mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka wakafika 100 na watu humwangalia tu? Bila shaka mazingira yake yalikuwa mabaya. Hivi ndivyo inavyokuwa wakati tukilaumu mateja, majanki, walikuwaje? Watu wakaanza kula mogoka, wakaanza kuvuta bangi, wakaanza kuvuta unga. Nyinyi huangalia tu hivi mpaka wakatukua zipanga wakawahutinda watu, ndio mkaosema kwamba kumeharibika, watoto wabaya. Nyinyi mlikuwa wapi? Kwa hivyo yale mazingira yalisaidia katika kufanyika ule ubaya. Kama mazingira ni mazuri, hayakubali kuingia kitu kibaya. Ni kama mwili wa mwanadamu. Waislamu ni kama aljasadil wahid. Katika mwili wako ukitembea ukadungwa na mwiba, ule mwiba si wa kukaa ndani ya mwili, ukataka kuingia kwenye mwili wako, mwili wenyewe haukubali. Itauma pale mahali, ifure mpaka mwisho itoke, ivunde damu, kutoke usaha, ule usaha ukamuliwe, utoe ule mwiba. Ukitoka mwiba ushapoa. Kwa hivyo mahali penye mazingira mabaya huwa yakiwakaribisha wale wabaya, na mbaya akitoka mpaka ende kwenye mazingira mazuri. Kwa hivyo mtu akikaa kwenye mazingira ambayo yameoza, ghalib huwa mbaya. Siwezi kusema kwamba ni kila mtu. Yawezekana mtu akaishi mahali pabaya na akawa mzuri, lakini nadira hiyo. Fa Musa alladhi rabbahu Jibrilu kafiru wa Musa alladhi rabbahu Firaunu mursalu. Musa Samiri ambaye alilelewa na Jibril katika tarikhi yake ni kafiri, na Musa alolelewa na Firauni ni Muislamu. Lakini kuna Musa wangapi? Ni huo mmoja. Sasa huwezi kutukulia kwa sababu mtu mmoja amekulia kwenye mazingira mabaya akawa walii kwamba ndio dalili kwamba sivyo. La, dalili ni kwamba mbaya kwenye mazingira mabaya huharibika na mzuri kwenye mazingira mazuri hutengea.
Wewe sasa hivi ukienda kumpeleka mwanafunzi wako, mwanao madrasa au skuli, lazima utauliza mazingira yake kwanza yako vipi, kama una akili. Kama huna akili utauliza fees, ni wapi fees yake ni nyingi, umpeleke kwenye fees kidogo. Humo ni baba mjinga. Lakini baba mwenye akili atauliza mazingira ya hii madrasa yako vipi, mazingira ya hii skuli iko vipi. Kwa sababu mazingira kwanza, hutataka kujua kwamba hii huperform au hupata nini au huendelea namna gani. Kwanza utafikiria juu ya mazingira ya mahali, kwa sababu sisi sio mawe wala sisi sio zitu zisizokuwa na roho, sisi tuna roho. Kwa hivyo mazingira lazima tubadilishe, bal hata mawe yakipata mazingira mazuri hubadilika. Yale mawe yenyewe yakipata mazingira mazuri hubadilika. Ndio wenye kusema al-ashkhasu tab'an limuhitihim, watu hufuata pale mahali wanapoishi, vile wanavyoishi. Sasa kama jamii yetu ya Kiswahili, kwa namna tunavyojenga majumba, kwa namna tunavyoishi, nyumba twaziambatanisha mpaka mtu hana ndia ya kupita. Dirisha la nyumba hii na nyumba hii zimeshikana hivi, mtu akikohoa chumba hiki, chumba hiki husikia. Sisi hatuna salama hapo, hatuna salama kabisa, kwa sababu watoto wetu wataambukizwa na wale wabaya, na wameambukizwa. Sasa ni lazima mazingira upate mazuri, ipate kuwa kitu kizuri. Sasa haya ni maneno, wata twende kwenye Qur'ani. Je, maneno haya ni ya kupima tu kwa akili au ni Mungu mwenyewe? Ni Mungu mwenyewe. Mwenyezi Mungu asema walbaladu tayyibu yakhruju nabatu walladhi biidhni rabbih walladhi khabutha la yakhruju illa nakida kadhalika nusarrifu alayati liqaumin yashkurun. Mji mzuri hutoa mimea mizuri kwa idhini ya Mungu. Mji mzuri, ardhi mzuri, shamba mzuri hutoa mimea mizuri kwa idhini ya Mungu. Ama ile ardhi ambayo haina mbolea, haina uzaaji, haina nguvu, la yakhruju illa nakida, inatoka makulima mabaya. Kadhalika nusarrifu alayati liqaumin yashkurun. Hiyo ni aya ya kwanza Mwenyezi Mungu asema. Sasa hapa Mwenyezi Mungu amefananisha binadamu ni kama mimea ambayo huathirika kwa tarbia, kwa malezi. Kuna kuathirika na ile ardhi, kuna mpaka wale wakulima waweza kuitanganya miti wakaishikanisha. Mti ulikuwa ukizaa ndimu ukafanywa mpaka ukazaa machungwa. Wakulima wayaelewa hayo. Na ile miti huathirika na ile bia, mazingira. Hivyo hivyo mwanadamu huwa namna hiyo hiyo. Huwezi kusema mimi sina shida, nikikaa na mawalii, nikikaa na wakora, yote kwangu ni sawa tu. Urongo, kwa sababu Mungu amekataa. Mungu aloumba amekataa. Alladhi khabutha la yakhruju illa nakida, ardhi mbaya haitoi ila kitu kibaya. Kwa hivyo nadharia hiyo haiko, na lau itatokea mtu mmoja atoke kwenye mazingira mabaya, Basi ni nadira, ni kama wali umepika na ndani kumeanguka pojo tembe moja mbili, hauitwi ni wali wa pojo, huwa ni wali ule ule wa mtele. Kwa hivyo kusema namna hiyo ni kinyume na Qur'ani inavyosema. Kwa hivyo ni lazima tufanye bidii. Sasa kama sisi hivi sasa tuko katika tatizo la mazingira mabaya, kitu gani kitasaidia? Kitu kitasaidia, kwa sababu hatuwezi kufanya hivyo. Linalotakikana ni kila mtu akae nyumba yake, tena iwe kando, iwe na gate, ndio kidogo kuna usalama wa kuweza kuwalea wale wanao. Nitaipata wapi hicho chumba chenyewe kimoja kukilipa mimi ni balaa? Nitawezaje kukodisha flati yangu peke yangu? Tayib, kama hilo haliwezekani, basi hakikisha wamepata mafunzo ya Kiislamu. Na huku nao hutaki kuwapeleka wasome dini, baada ya kuwa wakaa kwenye mazingira machafu, mazingira mabaya, na kuwafundisha dini pia hutaki, na madrasa pia waidharau, na walimu wa madrasa pia hawana maana kwako. Wapeleka skuli kwa tamu 25,000 30 laki, upeleka madrasa kwa mwezi shilingi 500, laki unayo, 500 huna. Laki ya kulipa skuli unayo, Light Academy sijui nini sijui nini walipa. Mwalimu wa madrasa adai miezi 6 7, na akidai huambiwa ndio kazi yenu hii, nyinyi mnataka kunyonya watu tu. 500 anyonya, kuna kunyonya na 500. Tena hiyo 500 ni nyingi, sehemu zetu nyingine ni 200. Na mimi nikisomesha madarasa, kuna bwana mmoja ameleta mwanawe kusoma, akawa amefikisha miezi 4 hajalipa shilingi 200, jumla shilingi 800. Nikampelekea salamu kwamba pesa hazijalipwa shilingi 800 miezi 4. Akanijia ofisini mkali, kwa nini ustadhi bwana kuziwata mpaka zifike 800? Hilo pia ni sahali. Akanambia lingine zito zaidi, asema hivi sasa natoka hapo Barani High School nimelipa 28,000, tena wewe unaniambia nikulipe 800. Hasemi nini mimi? Nikamwambia sawa, nenda ukatafute pale, Mungu atakapokuruzuku utaniletea hizo 800, maana sasa huna riziki. 28 umelipa. Yani mtu anaambia hivi, mimi nina makosa, nimeata mpaka ikafika miezi 8, ndio maana shilingi 800 silipwi. Lakini skuli haina makosa, amekwenda kulipa shilingi 28,000. Sasa ikiwa hawa watoto itakuwa namna hii na fikra zetu zimekuwa namna hii, kwa sababu unapompeleka skuli, hata skuli za integration hapati nafasi kamili ya kuisoma dini yake. Ama ikiwa si skuli ambazo zinasomeshwa dini, basi ndio kabisa ataingia madam na skati yake, ataingia Mr. Onyango na siku hiyo jana alilala kwa tembo, ameingia mlevi kwenye klasi. Ataingia Mkristo tayari akipata nafasi afundisha dini yake. Sasa huu mwanao umemmaliza. Alal aqali tufanye bidii waelewe dini. Sasa zitakuwa zapambana, ile dini yafanya kazi na mazingira yafanya kazi yake mbovu. Sasa zitakuwa sawa sawa, zapelekana mbio. Lakini ikiwa dini hawakusoma, dini hawakushika, na mazingira ni machafu, hungoja nini msitindo kwa zipanga? Ndio zawadi yetu, hakuna lingine.
Natija yake ni tutindwe tu, tuvamiwe, hakuna mtu kutembea, hakuna kuwa na simu, washikwa ghafla kwa sababu ya natija yale tuliyoyafanya. Ndiyo Mtume akaeleza katika hadithi akasema, mithlu ma ba'athani Allahu bihi, mfano wa huu utumi ambao Mungu amenipa, minal huda, ambao ni uongofu na ilmu, aradhi mukhtalifa, ni kama ardhi tofauti tofauti. Yani Mtume asema ule utumi wake aliopewa na Mungu ni kama ardhi ziko tofauti tofauti. Ardhun tukhriju nabatan ala hasabi turba, kuna ardhi ambayo hunyesha mvua kisha ikamea ukatoka mimea. Sampuli ya kwanza, ardhun nakhiyatun akhrajatil kala wal ushba, ardhi safi imetoa mimea na manyasi. Sasa wanyama wakalisha, watu wakafurahi kuiona, kama ni mimea ikavunwa. Asema kuna na ardhi ya pili, ardhun amsakatil maa, ardhun ajadiba, ardhi ambayo haimei lakini maji yameingia, ile ardhi ikazuia yasizame yale maji, yakabaki, wanyama wakanwa maji na hata binadamu akachota maji katika lile ziwa. Kisha kuna ardhi ya tatu, ardhun qiyanun, ni ardhi ambayo haimei kitu, la tukhriju kalaan wala tumbitu ashaban, haitoi mimea hata manyasi hayamei. Sasa hizo ndizo tabia za binadamu, hizo ndizo tabia za binadamu. Kama ardhi ambayo yatoa mimea mizuri watu wakanufaika nayo, na ni kama ardhi ambayo kidogo haijambo, haimei, lakini maji yakaa, watu wakapata maji. Na ardhi nyingine maji hayakai wala mimea haimei. Aya ya pili baada ya aya ya kwanza inasema katika Suratul A'raf, wajawazna bibani Israila al-bahra. Sisi tuko katika mazingira yanavyomuharibu mwanadamu. Wajawazna bibani Israila al-bahra faatau ala qaumin yaqufuna ala asnamin lahum qalu ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha. Wale Banu Israil, Banu Israila Waislamu, si Banu Israila makafiri, ambao waliona anavyoangamizwa Firauni baharini, ambao waliona miujiza kadhaa wa kadhaa, na wote ni wafuasi wa Nabii Musa. Wamekwenda waelekea Sham kupita Baitul Maqdis. Ndiani katika kijiji kimoja kuna watu huabudu ng'ombe. Wote walipoona wale watu huabudu ng'ombe, wamwambia Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, tufanyie na sisi Mungu mmoja, nga hawa na miungu mingi, tupate Mungu mmoja tumwabudu. Na hao ni wema, si wabaya, sio wale potofu, hao ni wale wema waloona Firauni hivi akifa baharini. Nabii Musa aliwaambia, innakum qaumun tajhalun, nyinyi ni watu wapumbavu. Yani yote haya niliyotukua, yote muloyaona leo, kuona watu waabudu ng'ombe, mwataka na nyinyi mufanyiwe kama hawa mupate kuabudu. Nini hiyo? Ni yale mazingira mabaya. Haya mambo yanayoendelea sasa, LGBTQ sijui nini, haya yote taathir itakwenda vibaya.
Na mahali ambapo kwamba yaingizwa ni mahali pa malezi, ili watu walelewe vibaya. Ni mahali pa kumwambia kijana kwamba kufundishwa kutoka skuli kwamba wewe una haki ya baadaye kutegua ni mume au ni mke. Lakini sasa hivi haijajulikana kwamba wewe ni mume wala ni mke. Sasa fikra hizo zitaingia. Kwa hivyo wote hawa wamesoma siku nyingi, wanafunzi wazuri kwa Nabii Musa, lakini ikafika mahali kwa hali ya mazingira wakaharibika, wakatoa maneno ambayo ilimfanya Nabii Musa mpaka awaambie nyinyi ni wajinga, kwa sababu mtu anayepotea ni mjinga. Kama si mjinga hapotei, atajua kupima. Pamoja na kuwa Mungu pia uko vile vile, lakini akili umepewa. Hii ni taathir ya mazingira. Na sisi si zitu zisizokuwa za roho, si mbao wala miti wala hayawani. Sisi si mawe, tuathirika, mambo yatuingia. Kijana hujaribu na wenzake kufanya ambayo sio, na mmoja akigoma, akiwa hataki kuyafanya yale ambayo si mazuri, huwa akiambia wewe utakuwa fala mpaka lini wewe? Wenzako wamechanuka, wewe wafanya ujinga ushamba wako tu hapa. Jambidi na yeye pia aingie kwenye yale yafanywayo. Waljahilu yafalu binafsihi ma la yafalu aduwu. Ule ujinga unakufanya wewe uyafanye mambo hata adui yako hawezi kukufanyia, lakini wewe mwenyewe kwa ujinga ukafanya. Hiyo ni aya ya pili. Aya ya tatu ya kuonyesha mazingira ni hatari na mazingira ya kubadilisha. Waqala Nuhun ya Rab la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka in tadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Nabii Nuh akasema, Mola, usibakishe nyumba ya makafiri, wafuasi wake wale, kaumu yake, kaumi Nuh. Innaka intadharhum, ukiwaata hawa, yudhillu ibadaka, watawapoteza waja wako, wala yalidu illa fajiran kafara, hawa hawazai ila watoto wachafu, ila watoto makafiri. Haya, mtoto ana makosa gani mpaka ambiwe ni kafiri? Hajazaliwa. Nabii Nuhu kusema kabisa kwamba hawa wakizaa watazaa makafiri, hawayazawa, si mpaka wazawe waufanye ule ukafiri, hawayazaliwa kamwe. Tena mwambia Mungu kwamba hawa watazaa makafiri tu, hawazai Waislamu, kwa sababu ya mazingira, kwa sababu ya yale mazingira yaliyoko hapo, kutakuwa namna hiyo tu. Watu wengi Uislamu wao si safi. Wakati unapomuuliza kwa nini umekuwa Muislamu, yeye akakujibu kwa sababu nimezaliwa na baba Muislamu, mama Muislamu. Huo si Uislamu. Ukijibisha namna hiyo, hujakuwa Muislamu. Kwa nini kuwa Muislamu? Ni kwa sababu mimi nikiinuka babangu ni Muislamu, alafu nimeinuka pia nikakuta mamangu pia ni Muislamu, nyumbani watu wafunga, watu waswali, kwa hivyo na mimi nikawa Muislamu. Je, ungezaliwa na baniani? Je, ungezaliwa na Mkristo? Je, ungezaliwa na pagan? Kwa hivyo umekuwa Muislamu? Ni bahati tu ndio ya kupeleka kwa kuyafanya hayo yafanyayo. Sasa Muislamu kweli atakwambia kwa sababu Uislamu ndiyo dini ya haki. Kwa nini kuwa Muislamu? Ni kwa sababu Uislamu nimeangalia nikaona kwamba Uislamu ndiyo dini ya haki. Kwa hivyo yale mazingira yawafanya watu pia wakawa si Waislamu ni Waislamu. Na leo katika haya makabila yetu Yanayoishi hapa pwani. Watu wana dini mbili mbili, na Waafrika wengi wana dini mbili mbili, dini ya Kiislamu na dini ya mila, dini ya Uislamu na dini ya jadi. Kuna watu haswa ambao ni Wakristo, lakini wao wasema wako kwenye ile dini ya asilia, dini ya jadi. Kuna wengi ni Waislamu, lakini vile vile anaingia kwenye grupu ile ya kuonyesha kwamba yeye ni mtu wa dini za jadi. Huoa, katika kuoa ukamuuliza, wewe mke wako umemuoa? Akasema nimemuoa, lakini sio Kiislamu, nimemtolea mali. Na umezaa naye watoto 6. Sasa huyo dini yake si moja, dini yake ni zaidi ya moja, Uislamu na ile dini ya jadi. Kwa hivyo yote hayo ni mazingira ndio yanayofanya kazi hiyo mbovu. Aya ya 4 inasema, ya ibadi alladhina amanu inna ardhi wasi'atun fa iyaya fa'budun. Sasa katika hali ile ya mazingira mabaya, hali ile ya hali mbaya, jana nilifurahi, nilipanda tuktuk, ikawa kuna vijana wenye kupeleka ile tuktuk enda kupanda za chini huko, sijui Barsheba mbele huko. Tukenda, alipofika mbele wakaingia vijana wenzake wakapanda, kwa sababu mimi nilikuwa peke yangu kwenye tuktuk ile, akawatukua na wale wenzake. Lakini niliona raha kwa sababu walizungumza kitu cha maana sana. Asema mimi nishafunga kazi, na nilipokwenda mimi ilikuwa ni kabla al-ghurub, yani nilikuwa naswalia magharibi huko. Asema mimi nishafunga kazi, sifanyi tena kazi usiku, kwa sababu nimekwenda huko jana nikaona usiku wa Ramadhani unavyokwenda huko Mombasa umefanana na mwaka mpya New Year. Wanawake kwa wanaume utembea huku akirudi huku, hali ambayo hainiridhishi. Ile niliona lugha mzuri sana kwa kijana barobaro tena wa sasa, na kuonyesha hali ya mazingira inavyoharibu vijana wetu, lakini yeye azungumza namna hiyo. Sasa ukiona mahali pameharibika, pamechefuka, na wewe ni mwema, toka hapo, ondoka, tafuta mahali wende. Ndio Mwenyezi Mungu akasema inna ardhi wasi'atun, ardhi yangu ni nyingi, fa iyaya fa'budun, niabuduni mimi tu, msiabudu wengine. Aya ya mwisho ikasema innal ladhina tawaffahumul malaikatu dhalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ardh qala alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Wale watu ambao walidhulumu nafsi yao na akisema kwamba hatuna nguvu, hatuna uwezo, na mara nyingine hatukukosa nguvu, ni wenyewe madhaifu wa imani. Hivi karibuni kulikuwa kuna mkutano mahali wa mchanganyiko wa Waislamu na Wakristo, na mimi nilikuwa hapo. Ikafika wakati wa dhuhuri na mwadhini twasikia huu mwadhini, msikiti uko jirani na hapo mahali tumekutana. Wenye kueleza waendelea kueleza tu. Sasa mimi nikainuka nikamwambia, bwana, sisi time ya swala imefika. Sasa mimi nikitoka, na kuna baadhi ya maustadhi, ni maustadhi wakatoka na wengine. Maustadhi wengine walibaki pale pale. Maustadhi wengine walibaki pale pale. Ndio nikamwambia ikifika wakati wa swala, hata awe nani, Toka nenda kwa swali kwanza. Kwa hivyo mara nyingine hatunyanyaswi, ni sisi wenyewe ni waoga, ni makhawafu. Angalia siku hizi alhamdulillah wanavyotuheshimu. Rais Uhuru Kenyatta alipokwenda Tanzania kukiadhiniwa alikata khutba. Alikata khutba akasimama akakauka. Ikaendelea adhani mpaka ikamalizika, ndio akasoma akaendelea na khutba yake. Leo Waislamu akiwa husikiza tu nyimbo, muadhini huadhiniwa hata na habari. Ikiwa huzungumza hutoa story huadhiniwa hata hana habari. Juzi tu William Ruto rais wetu alifanya hivyo hivyo. Katikati ya kuzungumza adhani imelia, akasimama. Na nikawa ndio apigiwa makofi na watu wote kwa kusimama kwake. Lakini sasa wewe Muislamu tena ustadhi, imefika wakati wa adhani na umekaa pale pale kwa sababu ni mkutano, kwa sababu ni meeting, kwa sababu ni jambo gani, uwate kwenda kuswali. Wasikuwa Waislamu waiheshimu dini, kwa nini wewe kuidharau? Sasa ukifika mahali ikiwa hakuna namna ya kuifanya ile tabia mzuri, ndio Mwenyezi Mungu asema alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Wewe wasema umenyanyaswa, hii ardhi ya Mwenyezi Mungu ni hapo tu ulipo, ondoka. Mbona tulipotaka dunia tumejua Europe miji yote, kila mahali tuko. Wendapo katika pembe za uzunguni utatukuta sisi tuko kwa hali ya dunia. Ikiwa je sasa ni dini yako, kwa nini huwezi kwenda? Kwa hivyo haiwezekani, na Mungu akataa udhuru wa mtu mwenye kufanya makosa akidai kwamba nanyanyaswa, naonewa. Ni lazima ufanye kazi ya kugura uende katika mazingira, na hii ni sunna ya mitume. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofinywa Maka hakusema basi haitafanyika dini hii, Mungu mimi bwana sitaweza, hawa watu hawakubali. La, aligura katoka Maka akaenda Madina. Nabii Allah Lut alisema inni muhajirun ila rabbi, nitagura nende kwa Mola wangu. Saidina Ibrahim aligura. Kwa hivyo yote haya yabidi uyagure ili upate kuifanya dini yako, ili upate kuifundisha tabia yako. Inakuwa namna gani mtu atakumpeleka mwanafunzi skuli, mwanao, ukaletewa fomu tayari, fomu inakwambia ununue Bible, na wewe uingie bookshop, kitabu hiki na hiki, tupe na Bible moja, na huoni haya. Ati hii ni skuli inaendelea, marais fulani walisoma hapa, mawaziri fulani walisoma, na wasoma hata majini fulani. Ile kwamba umeambiwa tu ukija uje na Bible yako. Akisafiri mwanao endao kwenye begi, wamtilia Bible kabisa kwenye begi. Umemwambia nini sasa? Mwenyewe bwana Uislamu wake ni Uislamu wa moyoni. Nani alikwambia mambo? Uislamu ni wa vitendo. Mwenyewe atajitetea, ulimfundisha mpaka ajitetee, ulimsomesha mpaka ajitetee. Kwa hivyo mazingira yabadilisha watu tabia zao. Ni lazima tutengeze mazingira kwanza. Hivi tunavyokwenda kwamba huswali sana, tukifunga sana, tuko mbele mbele, huku nyuma hatuangalii, basi mfano wake ni kama mwenye kusuka kamba. Wautengeza ukambaa huku nyuma huteketea. Wewe husuka kamba na huku nta iko kwenye moto, hutafika mahali. Nadhani nitakomea hapa kwa leo. Sikuwahi kueleza yale matatu mengine, lakini tutaeleza mahali pengine inshallah tukipata nafasi. Kama leo tuko Sarigoi, na wakati mwingine inshallah akiwa kuna uhai Mwenyezi Mungu ametuazima, tutakutana tena biidhnillahi taala. Tumwatie swala, labda na kitu atuongezee hapa.
Arakibishe, atie zihasho,